So family, apparently Rigathi Gachagua seated on a three-legged chair pale Wamunyoro resident anawakosesha usingizi watu ambao wako in power. And this I can say without any doubt, alright? It might be even Rigathi Gachagua is not going kuwania kiti yeyote ya kukuwa president come 2027, alright? That's my view. Inaweza kuwa hataki hata hiyo kitu. Kiti I mean. But it's a lesson to the people ambao walimtoa kwa gava, alright? And I think kutolewa kwa Rigathi Gachagua was one thing of an own goal that it has costed the old people ambao wako in power. Why am I saying this? This is because after Rigathi Gachagua ametumwa nyumbani, reason being tribalism, corruption, and other things like incompetence ambao walisema na wakapitisha wakampeleka nyumbani. Rigathi Gachagua alipofika nyumbani, yeye akiwa pale Wamunyoro residence amepokea watu, and these people are from the government of Mr. Kasongo, alright? And pia Gachagua akaenda makanisani akasema the truth about this government, and I think it's high time for Rigathi Gachagua to hold a podcast, alright, and tell us everything, because this waiting a bit kidogo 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 kila siku seems hapana. Wacha tu Rigathi Gachagua hold a podcast hata kama ni ya siku mzima, utuambie vitu vyote about this government. And Rigathi Gachagua ameanza kuwafunza lesson na hao watu hawapokei vizuri, and Rigathi Gachagua has won this fight. Alright, let's make this analysis of how Gachagua has won this fight. At number one is that Rigathi Gachagua has won the fight in a way that the president amekubali kwenda kwa magari juu. Alright, amerudi sasa kwa magari juu. Since 2017, I don't know if the president doesn't know how to walk or the president anapenda akitembelea kwa magari juu, right? We've seen anatembea hapa na pale akiwa, and amechukua most of the time sana akiwa Western. Ni kama jinsi ambavyo from 2017 to 2022 akiwa pale Mount Kenya alikuwa amemaster everything in Mount Kenya. Reason being alikuwa anazunguka those areas akijua hunting for those forts, right? And Rigathi Gachagua amewin because amemweka kiwewe na wasiwasi kwamba this guy atakuja kumpiku kwa 2027 election. Number two is that Rigathi Gachagua has won in a way that the president amehope, alright, in kujibizana maneno na yeye.
Anataka kutupatia lecture. Wewe unatupatia lecture ya ujinga, utupeleke wapi? Bure kabisa.
Naam, bila shaka kila wakati ndoa ikiisha, yule ambaye anasema sana, saa zingine wengine watamuona kama bado ana uchungu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu.
And this is evident. Rais akiwa pale Bungoma or Western, alright, amejibu Rigathi Gachagua akasema kwamba wale watu ambao tuliwatuma kwa sababu ya ukabila, wale watu ambao tuliwatuma kwa sababu ya kukosa kukua corrupt, I mean, wale watu ambao tuliwatuma because ya kukua incompetent, ndio wanaenda sasa wanaanza kuongea kuhusu government, wanaanza kusema maneno ambayo hayafai. And it's evident because vitu ambavyo the government inafanya, they are not going by the wills of the citizens. Let's make for an example the sugarcane bonus, right? If you make this sugarcane bonus out of the people from Western, if these people annually wanna receive 150 million Kenyan shillings, right? The people ambao wanalima chai, not chai, miwa, tuseme these people are 10,000 people. Let's just approximate to 10,000 because they might be even more than that. Now, these 10,000 people in 150 million Kenyan shillings annually, these people will be receiving 15,000 Kenyan shillings per 12 months, all right? So, per month, how much these people will receive? They will be receiving something like 100, 1,000, I mean, 1,100 and something, all right? Because and you know this math tumefanya kwa watu jumla, hatujasema ati huyu anatoa mingi, huyu anatoa kidogo, tumejumlisha tukasema wacha kila mtu apate hiyo a bonus hivyo. Now let's make an example pia, au watu wakisema let's go by the quantities, alright? Because kuna ule mkulima analima ekari mingi, kuna ule mkulima mdogo bado anajitafuta, anajiinua polepole, anajaribu pia yeye the ends to meet. Now Let's do that an example. Kumaanisha yule ambaye analima ekari mingi ataenda na something big, na huyu ambaye ni mdogo, si maajabu upate pia ameenda nyumbani na kitu kama shilingi 16 kwa mwaka. Alright, which means kwa mwezi anapata shilingi ngapi? Shilingi 3, hata shilingi 3 imeenda mbali because that's 36 shillings. So anaweza kuwa anaenda 1.3 shillings. So if you see these projects ni vitu ambavyo kidogo hazifanyi, na hivyo ndivyo Rigathi Gachagua alikuwa anataka kufungua macho ya Wakenya kuona the projects za government, how it works. Let's take for an example another project ambayo ililaunchiwa juzi, na hiyo ililaunchiwa, ali flag down four poles of what? Of electric power, na akasema kwamba now nimefungua kazi rasmi, wacha last mile ifanye nini, ifikie watu. And four poles, actually, where are we heading? And you see, these are just incompetencies za sawa wenyewe ambayo walikuwa wamemwekelea mtu ambaye kidogo tunasema kwamba ameanza kuunite na is very even more strong right now, because ukianza kujibizana na mtu kama huyu, then you are validating something, because at the moment ukiweka mtu kwa akili yako, then it means that person is more important than everything ambao unafanya na anakupea shida sana. Number three is that Wamunyoro residence is very busy right now. Watu kutoka the government, we had the people from Kisii, we had the people from Kajiado, those are the MCAs, not only the people but the people ambao they are in government wameanza kutoka. People are not wanting to do work with who? The president. Wameanza kutoka kwa gava. And you see these people all wanaenda wanapata nani? Rigathi Gachagua. So I think that's a very good lesson sent to the president. And I think the president, it's not even so much I realize these things na aanze kurekebisha so much things. Another thing is that they've used Kithure Kindiki influence so that at least they can counter attack who? Rigathi Gachagua. This is evident because pale residence ya Kithure Kindiki, he was supposed to hold a meeting with the MCAs from Kawira Mwangaza's county. But watu wali turn down, wakasema kwamba hatuwezi fika, so they had to reschedule. So what do you see? It's a win for who? Rigathi Gachagua. And ni kama bado mambo, because Rigathi Gachagua amezoea kutupea hizo vitu pole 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 pole. And you saw again Rigathi Gachagua akiwa pale kwa TikTok live. We had more than 10,000 people, all right? These 10,000 people, don't usiforget kwamba these people had to buy for their bundles, to cater for their bundles. Lazima ulipie wifi, ama kama uko na wifi, kuna wengine walilipia wifi, and people were following. This was 7 a.m. in the morning. And if you compare with the president akiwa pale Western, he had, kuna allegations that people were being paid 1,000 Kenya shillings for every five group of people so that they can attend and make the president so famous and send a picture to the nation that still people are intact. And I think there is so much things to differentiate there, because these are the people who are spending so that they can kuingia live ya Rigathi Gachagua, and wale wanalipwa ndio waende huko. So what does that send? It sends that each day Rigathi Gachagua ana hold or ana get more unity from the people, na his politics strength inaendelea kupanda. So what do you think about this all? Has Rigathi Gachagua won over the president, and the president right now is now trying as much as possible so that ikifika pale 2027 akuwe ni yeye amebakia, because if saya amemtafutia AU chairman Raila Odinga, so it's even sending another signal that anataka yeye mwenyewe abaki. We had Cherargei akitable the bill ya 20 for 7 years. We had the IEBC bado haijaformiwa, but at least right now Martha Koome ametoa some notice na the ball imemrudia kwa the president. So the president has nothing to offer than to appoint the IEBC. So what do you have to say? Is the president worried about Rigathi Gachagua, and or if Rigathi Gachagua has won over the president? What do you have to say about this? Let me know your thoughts down comment section. I'll do my best and respond to them. And in case if you are new here and you love anything revolving around politics and history, then you are at the right channel. Please proceed, subscribe, like, comment, and even share this video. Until the very next time, guys. Bye bye.